Serikali imetuma maafisa wa polisi 60,000 kutoa ulinzi kwa shughuli za mitihani ya kitaifa ambayo inatarajiwa kuanza wiki ijayo, huku ikishikilia kwamba hakutakuwa na udanganyifu wowote wakati wa mitihani hiyo ya kitaifa kwa shule za msingi.
Na katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo amesema kuwa ameongeza idadi ya maafisa wa polisi katika maeneo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama ili kuhakikisha kuwa hakuna watakaohitilafiana na mtihani huo.
Mwanahabari wetu Vincent Oduor ana uketo wa taarifa hiyo.
Serikali imeshikilia kuwa matayarisho yamekamilika kuwezesha wanafunzi milioni 1.4 kufanya mtihani yao ya kitaifa ya shule za msingi KCPE na wengine milioni 1.2 wa gredi ya 6 wanaofanya mtihani wa utathmini wa KPSEA. Wizara ya Usalama imetuma maafisa wa polisi 60,000 maeneo tofauti nchini kulinda shughuli hiyo ya mitihani. Aidha, polisi kutoka vitengo tofauti wamepiga kambi hasa katika maeneo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama.
And we are ready and willing and capable of dealing with any source of insecurity. So it's just to let anyone who imagines that they can disrupt this process that we are ready for them and will be able to decisively deal with them.
Wizara ya Elimu itatumia ndege kusafirisha mitihani katika maeneo yatakayokumbwa na mvua kubwa, haswa katika maeneo ya mashariki na kaskazini mashariki ya Kenya. Wizara ya Elimu imeongeza idadi ya vituo vya kuchukulia mitihani kufika 60,000 na kutoa magari 205 atakayotumiwa kusafirisha mitihani hiyo. Katibu wa Elimu Belio Kipsang ameshikilia kuwa hakutakuwa na udanganyifu katika mitihani ya mwaka huu.
So don't allow anybody to cheat you into any other doping, including this one. But I can tell you we have dealt with that one.
We've been able to make sure that the proximity between the collection center and the schools is reduced, and that our teachers will not be traveling long distance.
Kinaya ni kwamba Ijumaa maafisa wa DCI walimkamata mwalimu mmoja wa somo la dini katika shule ya Lilian Academy katika kaunti ya Kiambu kwa madai ya kuuza mitihani hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Mshukiwa mwenye umri wa miaka 23 kwa jina Nicholas Gumbao Kalewa alias Examiner alikuwa amefungua mitandao 10 ya WhatsApp kusambaza kile alidai ni nakala halisi ya mtihani. Baraza la mitihani linasema limeweka mikakati kabambe kuzuia udanganyifu. Vincent Oduor, NTV.